Huku Wakenya wakiendelea kupambana na gharama ya juu ya maisha na haswa kupanda kwa bei ya mafuta, wakulima katika eneo la Loitoktok katika kaunti ya Kajiado wameamua kugeukia utumizi wa gesi kwenye jenereta zao kupunguza gharama. Kwa baadhi yao, gharama ya kutumia jenereta ya gesi ni ya chini mno ikilinganishwa na ile ya umeme. Robert Masai ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika shamba hili lenye ekari 2 tulimkuta Isaac Memusi akiendelea kunyunyizia maji mimea yake. Kwa kawaida shughuli hii hufanikishwa na jenereta ambayo hutumia mafuta ya petroli, lakini kupanda kwa gharama ya mafuta kumemfanya kuanza kutumia gesi ya kupika kutia moto jenereta hiyo badala ya matumizi ya mafuta ya petroli ili kupunguza gharama ya juu ya mafuta haya.
Mafuta nilikuwa natumia 8,000 kwa hii shamba kwa mwezi, lakini gas hii natumia kama 2,400. Naona gas iko much cheaper kushinda nini? Kushinda petroli.
Ni mbinu ambayo inazidi kukumbatiwa na wakulima hapa Loitoktok, wengi wao wakisema angalau gharama ya gesi ni afueni ikilinganishwa na matumizi ya mafuta ya petroli kwa jenereta.
Na kama uko na mtungi mbili unaweza kutumia, pengine anaweza kukusukuma mwezi kama wakati sio jua kali kama sasa, lakini kama jua kali pengine unaweza kutumia mtungi tatu uweze kumaliza mwezi, ambaye tunaona pia bado ni nafuu.
Vile tena bei ya mafuta imepanda, jenereta nayo inakunywa mafuta, ndio tukaamua tutafute utafiti wa hapa na pale, tukakuja tukakama hapo na idea ya mashini kutumia gas.
Pia kupotea kwa nguvu za umeme kila mara katika eneo la Loitoktok kumesababisha wakazi kugeukia matumizi ya uvumbuzi huo mpya.
Kama mashini hizi za kupiga za kutoa moto kama za makanisa za kusaidia stima imepotea hizo sasa. Pia wao walikuwa wanateseka sana, kama walikuwa wanateseka kwa sababu ya mafuta. So once walipoona tumefanya hivyo, wakuja kutueleza kama tunaweza wasaidia.
Stima huwa inaleta shida, na ndiposa tumekuja hapa ni kwa sababu hata ibada zisije zikasimama, ni kwa sababu ya moto.
Maombi ya wakazi hapa sasa ni kuwa bei ya gesi ya kupika isiongezwe, ikizingatiwa kuwa hii ndiyo njia mbadala ya kupunguza gharama kwao. Matumizi ya gesi ya kupika kwenye shughuli za kilimo imeonekana kushabikiwa na wakulima wengi hapa Loitoktok, ambao wanasema gharama yake ni ya chini ikilinganishwa na bei ya petroli na hivyo kupunguza gharama ya uzalishaji. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Loitoktok.